Faini imeongezeka kwa timu itakayofanya ushirikina ni maneno ya mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Almas Kasongo, ambapo amesema bodi ya ligi tumekaa na wenyeviti wa timu tumeshauriana na kukubaliana kuwa tumeongeza faini kwa timu zinazoonyesha vitendo vya kishirikina, maana msimu uliopita ndio kanuni iliyovunjwa zaidi na timu zinalipa mfano faini lakini hata wajali wanarudia kila wakati. Sasa tukawa tunajiuliza faini ilikuwa ni ndogo au, aliweza kuzungumza CEO Almas Kasongo, ambapo kwa maelezo yake wakati anafanya mkutano na waandishi wa habari ili kuweka sawa mambo kuelekea msimu mpya wa NBC Premier League wa 2024 2025, ameweza kueleza kwamba wamebadilisha baadhi ya kanuni ambazo zitaweza kutumika kwa msimu huo. Moja ni pamoja uwanja ambao utakuwa na viti chini ya 3,000 basi hautatumika kabisa. Lakini pia maofisa habari ambao wataonyesha kuchekesha badala ya kuzungumzia mpira nao watapewa adhabu. Lakini pia adhabu faini imeongezeka kwa timu ambayo itafanya ushirikina, itaonyesha kufanya ushirikina kwa kuwa msimu uliopita hiyo adhabu ilivunjwa zaidi kuliko sheria nyingine, hivyo wameweza kuongeza faini kwa kuwa timu zilikuwa zikilipa faini unakuta zinaongeza tena zinarudia tena, hawajali ila wanajali tu kulipa faini, hivyo faini yake imeongezwa, huku akueleza kwamba faini yake ni shilingi ngapi kwa sasa au ni kifungo au adhabu yapo ipoje, ila kwenye vifungu vya sheria ya mpira basi vitapatikana. Aliweza kuzungumza Almas Kasongo ambaye ni CEO wa TPLB ambayo ni bodi ya ligi ya Tanzania Bara, ambapo aliweza kuzungumza hayo yote wakati anawanoa waandishi wa habari wa michezo, lakini na pamoja na viongozi wengine. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.